Mambo ya kwenda na kurudi. Najua nilifanya makosa na mimi nilikuomba msamaha, nikupigia goti mwanangu, na wewe ndio mtoto ambaye nimekuamini mwanangu, nisamehe mwanangu sana kama nimefanya makosa.
Huyu ni babangu, si ndio? Anamheshimu sana, nimekuwa nimepitia mambo mengi sana. Mimi hata huku nikikuonyesha huku mgongoni huku vile nimepigwa huku na huyu mzee, yaani ni kama si babangu ya.
Mwanangu, mwanangu,
Huyu leo hii imekuwa mpaka saa hii, imagine naona text kwa simu ya mke wangu, ananiambia nini wewe?
mwanangu, ndio nakubali hayo yote mwanangu, nisamehe mwanangu, nisamehe mwanangu.
Hapana, wewe si babangu.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know how we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masandu machache. It's a fantastic morning, quite sunny from this part of Africa. I'm talking about Kenya. County 001, Mombasa County. And I want to take this opportunity to thank each and every resident of this beautiful county of Mombasa for the welcome, for the good environment, for the serenity, and for the just people around. This is one of the most beautiful places you can ever wish to visit, with very good beaches, very attractive areas, and it has one of the most fantastic sceneries you can ever wish to visit in the entire world, not only in Africa. And I'm challenging anyone watching this, either from Kenya or outside Kenya, when you make a visit to this country, tafadhali just try visit these areas. It's a very beautiful place, very peaceful, with very wonderful people. The culture is fantastic, the food and everything about it is marvelous. Anyway, it's not a very good day for us, na nitaswitch kidogo katika lugha ya Kiswahili. Now that hii ni county sana sana ni Waswahili wamejaa na lugha yao kuu ni Kiswahili. Inahuzunisha sana. Kwanza vile nilikutana na hawa, mnakumbuka vizuri vile vitu zilienda. Mimi nilikuwa nasoma messages pale, na hata mrembo saizi vile tunaongea hayuko, amezima simu na arifiwa hayuko, hapatikani, sijui alienda wapi mtoto. Na ningependa hata kama tutizama, nitafute, tuongee, tusikie pia upande wake, kwa ni kitu ngumu sana baina ya baba na mtoto wake. Mengine yanashangaza. Mimi vile naongea sijui mengi, ndio maana nimewaita hapa. Hata ningekuwa na kijana wake toka juzi, lakini alisisitiza kidogo, mpaka leo hii ndio tunaweza kukutana, tunataka kuongea. Singewaita hapa watu wa burugana, watu wa sana heshima, but tuongee. Huku ni baba na mtoto wake, yote yamefanyika, na mambo kama haya yanaweza fanyika kwa mtu yeyote, lakini at the end of the day hii ni familia moja na si vizuri wakipigana. Ndio maana nimewaita, na nitaanza na kijana as the main victim hapa, ni pia tueleze historia yake na babake juu vile alivyoeleza wakati ule mwingine, ni kama kuna mambo mengi alikuwa akiyapitia, na hii kitu ilianza leo ama jana. Asante sana, kuheshimu sana vile umenisikiza, hata kama ilikuwa ni ngumu, naelewa ni rahisi, but mi nashukuru sana. Sure. Na mimi ni watu na tu sisi tunajiwekea vitu mingi, alafu mbele iende Mombasa bure. Niambie tu hii historia yenu na babako basi, kabla tufike hata kwa binti yako, imekuwaje?
Bro, hizi mambo za baba hizi hata ni mbaya kabisa. Yaani mimi nikiimagine nikiwa tangu mdogo, ana sasa hii beef ilianza, saijaanza jana ama leo. Tumekuwa tukisukumana. Shule mwenyewe alikuwa hataki kusomesha shule. Ingawaje hata shule nilikuwa nafanya vizuri mimi. Mimi hata shule mwenyewe nafanya kusukumwa tu na walimu. Juu nilikuwa nafanya na perform vizuri. Lakini baba mwenyewe ndio huyu, yeye kazi zake hata akifanya kazi anasema pesa yake yake na bibi yake, yeye yake na bibi yake, hata si alikuwa hatujali. Yeye kitu alikuwa anajali tu mtoto wa kike peke yake. Sasa hivi mtoto wa kike mwenyewe ndio ashaolewa. Akipata vipeni kidogo basi anaona. Mimi nimeng'ang'ana hivi bro, nimeng'ang'ana mpaka shule wenyewe walimu wananiambia, "We twende, huyu ni kama tumsukume tu hivyo hivyo aende shule." Na niko na babangu, niko na babangu mimi. Sasa baba, mimi nashangaa huyu, mimi nilikuwa napigwa na huyu mzee, eh, nikikuonyesha hadi huku alikuwa akinipiga sana na anashindwa bure tu bure, Yeye kazi yake tu ni fujo tu. Fujo. Ni kila nikiingia tu nikifanya kitu yeye kwake ni mbaya. Hakuna siku zote nimefanya kitu kizuri akaniambia mwanangu, leo kidogo sisi umenifurahisha. Hakuna, hakuna, hakuna huyu baba. Hata ukimuuliza sasa atakwambia. Yaani amekuwa akinifanyia vitu vingi sana. Shule kwenyewe naenda mguu chuma shule. Vitabu ni mfuko. Suruali zimetoboka. Naenda.
Simama tu na hapa ndio nione.
Eh?
Aha.
Hmm? Suruali zimetoboka. Sasa mimi nashangaa. Je, niko na baba. Baba gani huyu? Baba gani? Eh? Hakuna hata senti yake moja kanambia mwanangu. Hata enzi nikiwa dogo nikiona hata majirani tu wananunuliwa nguo za Krismasi nini wapi, mimi sinunuliwi. Hata shilingi 5 ya babangu sijai kula mimi. Huyu. Na sisi kama nasema mimi mwenyewe nakaa. Hata akili mama alikuwa ananishika mkono kidogo, lakini mama mwenyewe ndio huyu alimpa mahoma. Alimpa mahoma kabisa. Sababu ya huyu mzee. Shule last time nilikuwa nimepita vizuri ya tuongee na mama, ongea na baba, kwa sababu mimi siwezi nikiongea na baba hakuna kitu yote, at least hata baba anadhani appreciate, akaniambia mwanangu kidogo umefanya vizuri, wacha mimi nikupeleke wapi? Hakuna. Eh? Nikiongea na baba hata nilikuwa nahisi huyu si babangu kabisa. Lakini dadangu akisema tu kidogo tu uko mbele mbele. Pataka ngapi hiyo tu? Huyu baba huyu. Huyu. Mimi mtoto wa kiume saa hii utakufa, mimi ndo nakuzika, dadangu hatakuzika, mimi nitakuzika mimi. Lakini wewe bro, hata mimi ungenitapa kama singekuwa hata singekuja heshima yako bro, umenileta hapa.
Labda nikuulize kama tuna huku ndio cameraman akuone vizuri hapo tu nyuma. Rudi tu nyuma kidogo. Hii ni jambo inakaa ni beef imetoka kitambo, sivyo?
Kweli.
Toka utotoni vilelea. Mko wangapi nyumbani?
Tuko wawili.
Wewe na dada yako peke yako.
Mimi ndo dada.
Wewe ndo first born.
Mimi ndo first born.
Ulisoma vizuri ama kumalizia?
Tena nilikuwa na mpaka nikaitwa shule international. Nimeenda shule, hataki kutoa pesa. Eh? Mimi huyu mzee huyu hata mimi nashangaa. Sijui shida yake nini. Shida ni nini mzee? Pesa yako ni ngapi?
Alikuwa anafanya kazi.
Tena kwa gava huyu. Lakini sije hiyo hata shilingi yake. Yeye zake tu ni harusi, kuoa, kuoa.
Lakini mwanangu, nilikuomba unisamehe.
Hata tu kabla tu useme mambo ya msamaha, mimi nataka tu nieleze ilifikaje, kwa hiyo ndio swali tunauliza sana.
Tulia mzee.
Kuja tuna nyuma kidogo, ilifikaje babaka aliweza kukuja kwako na kukaa kwako? Kwa sisi kimila yetu vile nilikwambia, ni vigumu sana mzazi alale kwa nyumba ya mtoto wake. Labda watu wazee wa kitambo walijua kwa nini hiyo mila waliweka hivyo. Sijui mila yenu sana, mimi si Mswahili, so sielewi mila zenu kama inakubalika, lakini ilifikaje umekupata babaka anakaa tu huko ilhali akona kwake? Nini limletwa haswa kwako?
Mimi hata sijui kilileta nini, ila nahisi maybe alikuwa amepungukiwa kifuko kidogo ndo akaamua kunitafuta. Maana akiwa kama hana shida ndo utamuona kwangu. Na mimi pale kwangu mimi nashukuru niko na mahali kidogo na room pale zangu na za wageni pale, anaweza kuja akajistiri, maana sikuwa ati ninaweza kumfukuza, maana ni babangu. Na venye alivyokuja kwangu lisi kama babangu amekuja huku kidogo, at least tunaweza tukashare chochote na yeye kidogo cha maisha, kama labda maybe babangu akabadilika, lakini ni upuzi mtupu, hakuna kubadilika kokote huyu mzee, bali ni unafiki tu anatuletea huku. Sijui hata ni laana na tukatumbukiza laana ni hata sijui ilikuwaje mpaka anatembea na mke wangu.
Kuna ja, kuna jambo liniambia juzi kama sijasahau. Ile siku ya kwanza ulipeleka mke wako kwa mzazi wako, babako mwenyewe, alisema nini?
Yeah, aliniambia mtaki, ampendi nimwache.
Alikwambia sababu zake?
Alama sikujua, lakini sasa kama mimi nikaona ubavu wangu, kumbe babangu alikuwa yamtaka. Ya hizo ndio inaonekana alikuwa anamtaka, kama mlikuwa mahusiano na wewe ulikuwa hutaki kuniambia vizuri. Amejificha, lakini Mwenyezi Mungu nashukuru, alhamdulillah amenionyesha kila kitu.
Ulimuuliza sababu zake za kutomtaka?
Mimi na huyu mzee ni mnafiki, kitu cha kwanza. Ankuja kwangu. Mimi nahisi babangu ankuja vizuri kuja kusema kusalimia, lakini kumbe labda kama amefuata mke wangu. Eh? Na mimi hata nashangaa huyu mzee akikuja kwangu maybe kuna issue. Angeniambia kama alikuwa anajuana na huyu mwanamke. Eh? Mimi hata nahisi hata ule mtoto mwenyewe si wangu, labda ni wa baba. Na pengine sijui kama amempangishia nyumba ama mali wanakutana, sijui.
Tu nyuma kidogo, mimi nataka kuchambua tu hii story tuimalize once and for all. Baba, mimi nakuheshimu pia, lazima niheshimu.
Naam,
Kuja tutoa. Huyu ni kijana wako na huyu ndio kijana wako mwenye unajua kwa familia.
sana.
Sijui kama uko na vijana wengine pale pengine, lakini huyu ni kijana wako.
Huyu ndio huyu kijana.
Huyu ndiye atakupigania, huyu ndio ukipata shida atakuprotect, ukipata nini ana step in. Wewe kama baba mzazi unafaa kuwa unamuonyesha, wewe ndio kioo, unamuonyesha anafaa aende hivi aende hivi, aende hivi. Nafikaje madharau yote mtoto wako, hata kama umpendi?
Imagine baba nilikuwa namheshimu sana, namheshimu sana baba. Hata akinichapa akinifanya nini namheshimu tu kama baba yangu, sina baba mwingine. Naona baba ni yeye. Lakini ni mnafiki tu mkubwa tu. Hakuna cha baba hapa. Na wewe
Hata tutumsikize, turudi tu nyuma tu kidogo tu, nyuma tu, bado lazima tu tatue hii kitu vizuri. Shida kwa
Mwanangu nampenda sana mwanangu. Hakuna mwanangu yoyote ambaye nampenda kama
nampenda nani?
mimi. Kama nilivyokutana na yeye nikamwambia, mwanangu, nisamehe, haya ni mambo ambayo yapo, lakini nisamehe, shetani lakini nisamehe, maana sisi tunabaki kuwa mtoto na baba. Huyu ni mwanamke ya kwenda.
Kaini.
Wewe utabaki kuwa mtoto na mimi nitabaki kuwa baba. Yale ni mambo ya kwenda na kurudi. Najua nilifanya makosa na mimi nilikuomba msamaha, nikupigia goti mwanangu, na wewe ndio mtoto ambaye nimekuamini, nimekuamini mwanangu, nisamehe mwanangu sana. Kama nimefanya makosa, basi nakuomba msamaha mwanangu, maana wewe ndio mtoto ambaye mkubwa ambaye nakuamini.
Mtu wa kusamehewa ni wewe. Wewe si mtu wa kusamehewa kabisa, mnafiki wewe.
Ndio nakwambia mwanangu, mimi sina mengi, lakini nisamehe, mimi nitabaki kwa baba yako na singependa.
Hakuna cha baba hapa. Na tuheshimiane. Hauna mwana. Wale unawazalisha huko kawazalisha wakupe mtoto huko ukamwita mwanae, lakini sio mimi kabisa.
Mama anajua hii story. Nilimwambia.
Mama anajua hii story. Mama nilikuwa nimemficha kidogo tu, sikuwa nataka mama ajue, maana nitamuua. Maana mama unajua ndio achampa pressure. Kesi ngapi baba mwenyewe umemfanya mpaka mama amepata mapresha kule. Sababu yako mara ngapi wewe umeenda kulala kwa nje kwa wanawake wako, eh? Hivi sasa hii mama hata pengine sijui kama mwacha maradhi mangapi sijui. Kesi ngapi tumekuwa tukitafuta tunarudi tunaambia mama rudi kwa baba, rudi kwa baba. Baba ni wewe.
Sio hivyo mwanangu, sio hivyo mwanangu, usifikirie mambo mengi, usifikirie mambo mengi.
Eh? Yaani hata heri mimi ningelikuwa tu orphan. Watu yani nikia sijui sina baba. Niwe tu afadhali niwe na mamangu lakini siwe na baba kama wewe. Wewe ni mnafiki wewe, muuaji mkubwa wewe.
Sijakuwa mnafiki mwanangu, kabisa, sijakuwa mnafiki mwanangu. Mimi nakupenda sana.
Wampenda nani? Tena tuheshimiane hapo mambo ya kuniambia unampenda. Unampenda nani wewe? Wewe upita na mke wangu unaniambia unampenda. Unanipenda mimi? Tuheshimiane mzee. Tuheshimiane kabisa. Hiyo mwanzo mwisho kuta mimi mwanaye.
Mimi ni unajua, unaona juzi juzi hapa kuja jana, nimejaribu sana nimuite, lakini siwezi mforce 'cause kuna vitu wewe pia kama mzazi kama ulimfanyia mabaya ndio yeye anayazungumza.
Asikwambie kitu huyu.
Ndio namwambia nisamehe,
Umeenda ukaendelea ukamdharau tena umelala na bibi yake, mambo ni mengi.
Mzee, mimi sikusamee katwi kabisa. Mimi sikujui kama baba yangu. Wewe nakuona kama mpita njia.
nakuomba mwanangu, nakuomba
Unaniomba nini? Ah, muombe Mwenyezi Mungu wako. Mimi sipo na wewe kabisa.
sisi tunabaki kuwa watoto na baba. Boss, hebu bwana, mwambie anisamehe.
Au unajua mimi kazi yangu si kumwambia kusamehe, kazi yangu tu ni kukuja tuangalie ni yepi anaweza fanya.
Hili ni
Ni amepitia, si mimi nimepitia. Ni anakujua zaidi, mimi sikujui. Mimi nimekuona tu unaomba msamaha, labda nikitoka mimi sijui tabia zako, lakini mimi kitu naweza kuambia kama ndugu mwenzangu, bro to bro, wewe ndio unajua mazito unayoyabeba. Make your own decisions, amua peke yako. Mi kitu utaamua nitaheshimu.
Nashukuru sana bro, lakini mzee huyu yani mimi nilikuwa namheshimu ni kutoka utotoni. Nimepitia mengi juu yake huyu mzee. Lakini haoni kama mwanawe. Lakini mimi hata nikafanya vipi vibaya, najua ule ni babangu, kuna baba mwingine. Lakini kwa hili ngo sina haja na baba kama wewe hapo.
Mwanangu, mimi nitabaki kuwa babako, nitabaki kuwa babako mpaka siku ya kufa.
Na mimi nakwambia hivi,
Japokuwa ni okay, nilifanya makosa, nakubali nilifanya makosa, lakini utabaki kuwa mtoto wangu mpaka siku mimi naenda kaburini. Na hizi mali ambazo zipo na hizi mali ambazo zipo, najua wewe ndio utakayerithi, hakuna mtu atakayerithi hizi mali ambazo zipo.
Mimi nakwambia hivi,
Ndio kweli nilikwenda jeshi nikaritaya, niko nyumbani sasa hivi.
Huyo Huyo ambao utakaomridhisha kazae huko kamridhishe mali yako. Mimi kutoka nikiwa mdogo ulinisaidia nini? Leo hii nimekuwa mtu mzima ndo naambia mimi mwanawe. Eh?
Makosa hayo yote unayosema
Shule hukunisomesha. Eh? Huku nifanya paka nguo mavazi mwenyewe nanunuliwa tu nje. Eti niko na baba. Sasa mimi na ule ofa niko na tofauti gani na niko na baba?
Shetani.
Ushetani eh?
Shetani.
Sasa kaza huyo shetani wako kule ukakae nayo. Mimi na wewe basi. Sitaki stori zangu mimi na wewe bro. Huyu mzee nimevumilia shida zake nyingi sana. Eh? Huyu mzee usimuone hivi. Huyu ni mnafiki tu, hakuna lolote hapa. Nimekuwa niking'ang'ana kabisa ili at least niseme ah, na babangu nafanya nini? Eh, at least hata nazamletea zawadi. Huyu hata shilingi yake mwenyewe sijaiona. Mamangu mwenyewe waishi tu kule. Shida tupu tu. Kila siku wanawake mzee, wanawake. Wewe mzee utafia wapi? Wewe unajua utafia wapi wewe? Eh? Mpaka leo hii mama utembee na mke wangu. Eh? Hiyo ni heshima gani wewe? Afu unataka mimi nikuheshimu wewe? Mimi na wewe ukiniona mimi chochote unachokifanya sasa hivi jue wewe una mwanawe kama mimi. Sawa? Chochote.
Ndio kusema mwanangu,
Na sitaki kusikia, ndo nimesema ungelikuwa baba ungelikuwa unalijua kutoka mwanzo. Mbona kwani wewe tu mzee Suleimani ndio wewe uko na hivyo? Hao wengine hao wote walikuwa haoni.
Hakuna ambaye Hakuna mtu ambaye asikosea, na akikosea hurudi akaomba msamaha, kama vile Mwenyezi Mungu sisi tunavyompenda.
Hao wote walikuwa haoni.
Maanake watu wengi hufanya Mwenyezi Mungu makosa, lakini wakarudi wakaomba msamaha. Na mimi naomba msamaha kwako mwanangu.
Mimi
Mimi nataka kumalizia nikisema hivi. Yo, baba huwezi force msamaha kutoka kwa mtoto, lakini kumalizia nikisema pia mpe muda, mpe wakati. Umempitisha vitu mingi mara mingi kwa miaka mingi, huwezi muexpect wa kuforgive leo. Mimi nakwambia ndio uifikirie wewe pia, ndio uangalie tu makosa zako, unajua mzuri, patie time ajifikirie. Mimi nawashukuru tu mmeweza kukuja, msipigane, msiuane. Mimi namalizia nikisema tumejaribu petu vile tunaweza, ikikataa hatulazimishi.
Ah, bro. Bro, Yaani huyu babangu ule mtoto akija amsiza sana mwenyewe bro, ameuliwa na mzee kinyanya kibabu, sijui kinyanya kibabu kile ndio kinampa pesa kinamfanya mzee ya vimba. Oh, vimba nini mzee? Ile ni mali ya dunia ile, utayachapa pale na mzee wako bado heshima kwako. Yani yule mzee anaona mtoto wake wewe hivi heshima yako iko wapi kwanza? Hivi unaweza tembea kwa wazee wenzao ukaambia yule mzee mtoto wako ameona kimzee ki pale, alafu wewe yani mimi mzee nakushangaa wewe. Wewe unafaa kucontrol sisi, sisi tu control wewe. Tangu lini? Leo hii uniite mimi baba mwanangu sijui nini bro, mimi naenda zangu Nairobi. Mimi mambo ya huyu mzee, mimi huyu kuanzia leo kabisa asiniite mimi mwanawe, atafute mwanawe wa kuzaa huko nje aishi naye huko.
Yes,
Mimi nashukuru.
Mimi naomba tumeweka, hakuna kitu tunaweza fanya. Sema ile binadamu inaposewa lazima si hisia zake, patie wakati, patie muda. Kama ni mtoto wako atarudi, kama si wako ataenda. Ni hayo tu. Mimi siseme kitu, nikatie tu hiyo kitu, nikatie tu hiyo.